Niaje bro?
Sawa sawa.
Nilikuwa naulizia kwa chief, nimeambiwa ni hii njia.
Eh.
Ni wapi?
Eh, sasa si umeambiwa ni njia, si uende na hii njia.
Lakini nilikuwa nataka tu unipe direction kwa chief sasa, kwa chief.
Eh. Kwani mimi ni mtoto wa chief ama mimi ndiye nilichagua chief?
Sasa bro, mi sina ubaya.
Kama uko na ubaya tukarange ama.
Ni venye niko na issue chief, kuna vile mambo kwangu kumeharibika leo.
Ngoja ngoja ngoja. Sasa mimi unaenda kupea issue ama unaenda kupea chief?
Bro, si mazee, hii maisha ni kuokoleana mazee. Nimetoka far. Nataka sasa,
Na kuokolea wewe ni kwa jahazi.
ai bro, fanya aje?
Eh.
Nilikuwa tu nataka hata ili tu uniambilie tu kwa chief vizuri.
Sasa wewe mbona hukukuja mapema? Unakuja time yenye niko na stress zangu, unakuja kuniuliza mambo na chief. Saa hii chief ameshika bibi yangu na wewe unakuja kuniuliza direction ya chief.
Chief ameshika bibi yako.
Okay, fanya hivi, panda na hii njia. Ukipanda na hii njia, enda hapo uitane chief, utaona kwa chief.
Eh?
Na ni nini imehappen bro kwanza?
Lakini unajua nimefika tu kwa nyumba saa hii, nimetoka kazi, nikapata bibi yangu ameshikwa.
Ehe. Sasa ameshikiwa na nini na ameshikwa na nani?
Ameshikwa kwanza, ile design nimempata, ana breed kwanza, ana breed.
Eh. Ati ana breed.
Ana breed.
Aja wewe na hiyo kesi yako inaweza kuwa serious.
Si ndio ndo nakuulizia kwa chief vizuri, lakini ameshikwa na seng'enge na hiyo seng'enge sasa inafanya breed bro.
Oh. Eh. Nakoseanga watu heshima aje.
Bro, mi sina ubaya, siko na ubaya lakini
Toka hapa kwenda kumanina, nimeshikiwa bibi yangu na chief na wewe unakuja kuniambia bibi yako ameshikwa na seng'enge.
kwani wanaume siku hizi mko namna gani? Hata kusaidia mtu
Wewe jamaa, sitoke hapo, unasikia nakwambia aje?
yaani hata hamwezi saidia mtu.
Sura.
Kaa huko.
Unakujaga kuharibia
Hata chief amekushikia bibi kwanza.
Wewe jamaa, next time nitakupiga bunduki wewe.
Enda huko.